La siku ile. Kwa hiyo tumeanza kusupport kuanzia pambano linaanza mpaka tunachukua ushindi usiku ule tulikuwepo. So kwa nini tumetoa hii shopping coupon? Kwa sababu hii pesa milioni 23 na laki 5, endapo tungekuwa hatujampa hii shopping coupon, maana yake yeye angekuwa alitumia pesa hii kwenda kununua nguo, kwa sababu ni kijana anahitaji kupendeza. Lakini leo pesa hii tumeitoa sisi. Kwa hiyo nguo atakuja kuchukua hapa, atakuja tu na kuponi yake, kuna roster pale nakuwa naandika kila siku anapochukua. Hela hii anaweza kachukua akaenda kuinvest zaidi kwenye kazi zake, kwa sababu the more una invest the more ndo biashara yako inazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo sisi tuliamua tumsupport kwa style hiyo, lakini pia hii inasaidia kuinspire vijana wenye vipaji wafahamu kwamba kama una kipaji, hiyo ni hela, hiyo ni kazi. Watu waendelee kupigana, tuendelee kupambana. Kama unaimba, kama utapigana, unacheza mpira, endelea kuwa na juhudi, endelea kuwa na discipline, kwa sababu mimi naamini discipline ndio kitu ambacho kinaweza kuwa kimemfikisha hapa Bwana Mwakinyo na mtu mwingine yeyote ambaye amefanya vema zaidi. Kwa hiyo mimi yangu ni machache tu, lakini naomba niendelee kumpongeza sana Mwakinyo na kwamba sisi tuko nyuma yake na tuendelee kuwa nyuma yake mapambano mengine yote, kwa sababu mtu anapokuwa analiwakilisha taifa, yani hiyo ni kama tunapeperusha bendera. Kwa kweli bwana, kitu tulichofanya siku ile tulifurahi sana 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 sana, na hii inaonyesha ni furaha yangu mimi pia na watu wengine ambao pia wameona, wamefurahi, wamefurahia hili jambo. Si vibaya kama ukamuita Mwakinyo, huyu anapatikana, manager wake yupo hapa, management yake yote iko hapa. Mwite tuendelee kuinvest kwa kijana wetu ili aendelee kuwa mkubwa zaidi. Anafanya vizuri, ana kitu ndani yake. Sisi Vunja Bei tumekiona, lakini natamani watu wengine wakiendelea kukiona ili bwana aendelee kupeperusha bendera ya Tanzania. Mimi yangu ni hayo tu machache.
Bwana Mafisi wamemaliza. Yeah.
On voucher hatujaanza kutoa tu kwa Mwakinyo, lakini pale ambapo uwezo wetu huwa unafikia huwa tunatoa kwa wengi tu, wasanii, wachezaji, na leo tunatoa kwa Mwakinyo. Hii voucher ni hii hapa. Unaweza kupiga picha kabla sija
Dola 10,000.
yeah, ambayo ni milioni 23 na laki 5.
Yeah, ni dola 10,000. Milioni 23.
Basi nadhani mkabidhi kwa Mwakinyo.
Piga vizuri mjumbe.
Sasa waoneshe.
Nadhani imetosha. Nafikiri imetosha. Sasa ni wakati wa Mwakinyo unaweza kuzungumza.
Binafsi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kadri siku inavyozidi kwenda na matukio yanayokuja mbele yangu na upana wake. Nashukuru sana mashabiki wangu pamoja na taifa lote kwa ujumla kuacha shughuli zao kuungana na mimi kunisupport katika kitu ninachokifanya. Lakini pia tuwashukuru Vunja Bei ambapo wametupa tafu kwa kiasi kubwa sana tangu kuanza tiketi, japo awali mimi nilikuwa naisikia tu Vunja Bei tangu sijakuja mjini na sikuwahi kufika wala sikuwahi kufikiria kama kuna siku ningeweza kupata mwaliko wao. Kumbe wao walikuwa na mawazo makubwa zaidi wananifikiria mimi. Kwa hiyo niseme tu nishukuru sana kwa nafasi niliyopata, kwa sababu ni nafasi ya kipekee sana niliyoiona. Sisi vijana tunakatishana tamaa sana kwa kutokusapotiana, na hii inafanya watu kujiona hawawezi, kumbe wanaweza, lakini ni kukosa tu nguvu ya watu kukusukuma wala kukuonyesha kama wanakusupport. Kitu walichokifanya ni kikubwa, kwa sababu wameona kama kijana mwenzao na nini nimefanya kwa niaba ya nchi. Serikali ina nafasi yake kufanya kwa ajili yangu, watu binafsi wana nafasi zao kufanya kwa ajili yangu, lakini pia mashirika, makampuni na ofisi za watu binafsi pia kama Vunja Bei ambao wamejitoa kwangu. Mimi nashukuru sana kwa nafasi walionipa, ni kitu kikubwa sana. Kuwa na muonekano tofauti kila siku ni kitu kikubwa. Na sina cha kusema sana. Unajua watu wengi wananiombea Mungu, watu wengi wananisupport, na sina neno geni ambalo nitasema litagusa mioyo ya kila mtu, lakini niseme tu Mwenyezi Mungu ndo anajua kila mtu anahitaji nini katika kumwombea mwenzake. Nashukuru sana Vunja Bei kwa nafasi walionipa, na hii itafanya vijana wengine wasikate tamaa wakipigana, hususan sisi upande wa ndondi. Watu wana nafasi, wanapata, watu wana uwezo, lakini wanauza mapambano wakifika nje, kwa sababu wanaona hata wakishinda wakija nyumbani hawapati thamani, hawathaminiki. Lakini hii itafanya watu wakazane waweze kufanya vizuri nje kwa kujua kwamba wakija nyumbani pia wanao nafasi ya kubebwa, hata kama sio serikali inaweza kuwashika, lakini kuna watu watakuwa wanawapa tafu kama hivi na kuwa mtu haumizi kichwa. Binafsi mimi ni kitu cha kujivunia sana kwa Vunja Bei. Nashukuru sana kwa walichokifanya, lakini pia hii inawapa muono wa mbali sana chipukizi wanaokuja pia na kufanya mambo makubwa ili waweze kuwa zaidi ya tulivyo sisi. Wanasema umaridadi unaficha umaskini, na maana hata ukiwa hauna kitu lakini ukiwa uko smart ni vigumu mtu kujua hauna. Kwa hiyo na nafasi kwa sababu hata hivyo napenda kujitofautisha, napenda kuifanya boxing ya Tanzania Ipate heshima, boxing ya Tanzania ipate thamani, kwa sababu thamani inakuja kulingana na wenyewe wale wathaminiwa wanavyojiweka. Au kama leo unapata nafasi ya kuja sehemu kama hivi, unakutana na waandishi wa habari, Vunja Bei amekuita, alafu umekuja na mswaki huko kwenye mfuko wa nini, kwa sababu eti wewe boxer, haifai. Kwa hiyo muonekano ndo unapandisha thamani kile kitu cha chenyewe kwa namna kinavyoonekana. Kwa hiyo mimi niseme ni kitu sahihi kimekuja kwa muda sahihi kwangu.
Sawa sawa.
Niliwahi kukwambia siku moja, mimi napenda sana wa Mexico. Napenda sana kusikiliza salsa za Mexico, Cuba. Kwa hiyo napenda kufanya vitu kulingana na staili za maisha yao yale ya kila siku. Kwa hiyo hata nikivaa kanzu nikikosa kofia najiona bado sijakamilika. Kwa hiyo kwenye kapu ndo naua kabisa.
Sawa sawa.
Kuna mmoja la nyongeza?
Mwana swali lingine? Maana hii nimeulizwa mtu mmoja. Kwa upande wa Vunja Bei.
Kwanza ni kwamba kwa nini pia mimi wana support vijana? Mimi na support vijana kwanza kwa sababu kwanza mimi mwenyewe ni kijana. Kwa hiyo mimi naamini unapomsaidia kijana maana unasaidia taifa la leo, kwa sababu vijana ndio taifa la leo. Sasa hakuna uwezekano wa mimi kusaidia Tanzania nzima, lakini yule ambaye anaonekana mbele ya macho yangu na akawa amenigusa, mimi nadhani natakiwa kumsupport. Ndio maana nikasema the way tunamsupport Mwakinyo, maana yake watu wengine sio tu vijana wanakuwa peke yao inspired na wenyewe ni vipaji wapambane, lakini pia kuna watu wengine wenye uwezo mdogo kama wangu wanaweza wakasaidia wengine. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine tunakuwa tumesaidia wengi. Na pili ni kwamba unaposaidia sio kwamba unakuwa unacho kingi, sio kujilipua, ni kwamba unakuwa umeguswa. Kwa hiyo kile ulichonacho unapunguza. Kama unavyo 10 unapunguza kimoja, unabakiwa na 9, kile ndo unapeleka mbele kidogo. Ndio maana hata shopping voucher hii tumetoa ni ya mwaka mzima. Kwa hiyo muda anaojisikia yeye kuja leo nataka kuvaa hivi, kesho nina function, labda nina harusi na nini, tuna suti, tuna everything hapa. Atakuja atapata. Hivyo.
Kitu cha kuongezea tu. Unajua kuna neno tunataka kuongezea hapa. Unajua kuna kupiga hatua na kuruka. Mimi nasema mimi nimeruka, sijapiga hatua kufika Vunja Bei, kwa sababu nikiwa kwenye haso zangu zile, kuna sehemu nikiwa naenda mazoezi nikipita, kuna watu fulani wanauza machungwa pale Ngamiani sokoni. Kila nikitoka mazoezini wananipa machungwa matano matano, mpaka inafika hatua nabadilisha njia, ninaona aibu. Unaona, lakini kwa sababu ya mapenzi na wao wanataka kusupport. Sasa yale matano matano ingekuwa ni watu ambao wana uwezo mkubwa, naamini ningekuwa mbali zaidi ya nilipo sasa. Kwa hiyo nimetoka kutembea, nimeruka mpaka kufika hapa. Asante sana Vunja Bei.